Jam hawezi waona, na ndiposa kutakuwa na maajali hapo. Naam.
Tunatumai kwamba hatua za dharura zitachukuliwa kwa sababu si jambo la kuchukulia kwa mzaha. Mabilioni ya pesa yamewekezwa katika ujenzi wa miundo msingi hii. Mwezi mmoja sasa umepita tangu Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua kula kiapo cha urais katika hafla ya uapisho ugani Kasarani iliyoashiria mwanzo wa utawala wao.
Na kwenye hafla hiyo waliahidi kuanza kutekeleza ahadi za kampeni walizotoa, miongoni mwazo kupunguza gharama ya juu ya maisha.
Kuwafikia hilo, chini ya siku 30, Rais Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua tayari wameagiza mageuzi katika sekta mbalimbali ikiwemo kilimo, fedha na mahakama.
Mwanahabari wetu David Muthoka anaangazia siku 30 za kwanza za Rais William Samoei Ruto.
Come forward together with the
Tangu kuapishwa kwao tarehe 13 Septemba mwaka huu, Rais William Ruto na Naibu Rais Rigathi Gachagua wamehitimisha siku 30 za kwanza mamlakani hii leo. Katika kipindi hicho, macho yote yamekuwa kwa wawili hao kuona jinsi watakavyotimiza ahadi walizowapa Wakenya kwenye kampeni, ikiwemo kupunguza gharama ya juu ya maisha.
Kenya ni muombe ainue.
Kudhihirisha kuwa wako radhi kuchapa kazi, Rais Ruto na naibu wake Rigathi tayari wameagiza mageuzi kadhaa katika sekta mbalimbali kama vile kilimo, fedha, mahakama na ndani ya serikali yao. Kwenye sekta ya kilimo, wameondoa marufuku ya vyakula vinavyobadilishwa kimsimbojeni almaarufu GMOs katika njia mojawapo ya kuhakikisha utoshelevu wa chakula nchini. Aidha, ili kushusha gharama ya pembejeo za kilimo, Rais Ruto vilevile ameshusha bei ya mbolea, huku gunia moja la kilo 50 lililokuwa likiuzwa kwa shilingi 6,500 sasa likiuzwa kwa shilingi 3,500.
As a government, we are focused to increasing agricultural productivity that will lead to increased supply and eventually lower food prices due to the forces of supply and demand.
Wakati huo huo, ili kuhakikisha huduma zinafikia Wakenya, Rais Ruto amekuwa akifanyia mabadiliko serikali yake katika wiki 4 zilizopita, tayari akiwa amewateua watakao hudumu kama mawaziri wake. Hata hivyo, Rais Ruto analazimika kusubiri bunge kuidhinisha mawaziri aliyoteua kabla yao kuanza chapa kazi, ila mchakato huo huenda ukakumbana na viunzi.
What are you asking our parliamentarians to do? Honestly, to go into the committees, compromise them with money here and money here, and actually approve people with criminal cases.
Kwenye idara ya usalama, Ruto alimteua Japheth Koome kuchukua usukani kama inspekta jenerali wa polisi kumrithi Hilary Mutyambai aliye mapumzikoni kwa sababu za kiafya. Aidha, Rais Ruto ashatangaza pengo kwenye uongozi wa idara ya upelelezi DCI baada ya aliyekuwa mkuu wa DCI George Kinoti kujiuzulu. Pilka pilka za kumtafuta mrithi wa Kinoti tayari zimeshika kasi. Haya yakijiri katika sekta ya mahakama, Rais Ruto amehakikisha tayari kuwa majaji 6 waliokosa kuapishwa na mtangulizi wake Uhuru Kenyatta wamekula kiapo. 6 hao waliapishwa siku moja tu baada ya Rais Ruto na naibu Rais Rigathi kula kiapo chao ugani Kasarani. Vile vile, Rais Ruto ameahidi kutengea mahakama shilingi bilioni 3 zaidi kila mwaka kuendesha shughuli zake. Ili kushughulikia mzigo wa deni la kitaifa, Rais Ruto tayari ametoa agizo la shilingi bilioni 300 ambazo zingekopwa kuondolewa kwenye bajeti ya sasa, akisema hamu iliyopo serikalini ya mikopo haina budi kupungua.
We are overtaxing trade and undertaxing wealth. We will be proposing tax measures that begin to move us in the right direction.
Mageuzi hayo chini ya siku 30 za serikali ya Ruto yameibua hisia tofauti miongoni mwa Wakenya na viongozi mbalimbali.
I'm not very pleased. I see a lot of PR and I feel like PR and politics and campaigns still going on.
Looking at it critically, I must say that is on the right track. And for that just 30 days, his achievement must be beyond people's expectation.
Let's give them time, because with every government and with every transition, there is definitely going to be that grace period that you need to award someone to just see what they're going to do for you.
You have to give it time for it to work. Unaona, na sasa venye mafuta ilipanda, Itakuja kushuka baadaye.
Wote hata hivyo wameshikilia kuwa serikali iliyopo inahitaji muda kudhihirisha uwezo wake. Huku mwezi wa kwanza ukitamatika kwa serikali ya Rais Ruto na wa pili ukianza, macho ya Wakenya walioshiba matumaini na uongozi mpya yatasalia kwa serikali ya Rais Ruto kuona endapo itabadilisha mambo au hali itasalia ile ile. David Muthoka, KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, chuo kikuu cha KCA kimeandaa kongamano la kwanza la mafunzo.